Dhati yake haifanani na dhati za viumbe vyake.
كذلك صفاته لا تشبه صفات المخلوقات.
Na kama hivyo sifa zake Mwenyezi Mungu hazifanani na sifa za viumbe wake.
وكذلك فعله لا يشبه أفعال المخلوقات.
Na kama hivyo matendo yake Mwenyezi Mungu hayafanani na matendo ya viumbe wake.
فلو انتبهتم جيدا إلى سياق هذه الآية الكريمة العظيمة،
Anasema lau kama tutakuwa makini kidogo, tukaweza kuitafakari huu mtiririko wa hii aya tukufu laisa kamithlihi shay,
التي هي من الآيات المحكمة،
ambayo hii ni katika aya muhkama,
وهي كما قال علماء أهل السنة والجماعة أصرح آية في كتاب الله تدل على تنزيه الله هذه الآية.
Na hii aya kama walivyosema wanachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa ni aya iliyo wazi zaidi katika suala la kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunako kufanana na viumbe wake.
فالله قال ليس كمثله شيء وهو السميع العليم.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amesema hapana, hakuna au hapana kama yeye chochote, wa huwa samiul basir, naye ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona.
لماذا قدم قوله ليس كمثله شيء على قوله وهو السميع البصير؟
Kwa nini ametanguliza kauli yake laisa kamithlihi shay juu ya kauli yake wa huwa samiul basir? Kwa nini?
حتى لا يتوهم متوهم
Amefanya hivi ili asije akatuhumu mwenye kutuhumu
أن الله يسمع بأذن
kwamba Mwenyezi Mungu husikia kwa sikio au huona kwa jicho.
أو يرى بعين، فهو ليس كمثله شيء.
Kwani yeye Mwenyezi Mungu hakuna kama yeye chochote.
قال الإمام ذو النون المصري،
Amesema Imamu Dhunnuni Misri,
وقال الإمام أحمد بن حنبل،
amesema Imamu Ahmad ibn Hanbal,
هذان كانا متعاصرين.
hawa radhiallahu anhuma walikuwa ni wenye kuishi ndani ya zama moja.
اسمعوا اسمعوا يا رجال المستقبل.
Anasema sikilizeni enyi vijana, yani watu wa baadaye, yani watu wazima wa baadaye.
اسمعوا ماذا قال ساداتنا العلماء.
Yeye anasema tusikilize ni nini wamesema mabwana zetu wanachuoni.
احفظوه،
Hifadhini, anazungumzia sisi vijana.
علموه لغيركم،
Anasema tuhifadhi na tuwaelimishe wenzetu,
علموه للأمة،
wafundisheni kauli hiyo umma,
علموه لأبنائكم.
watoto wetu tuwafundishe kauli kama hizi.
قال مهما تصورت ببالك فالله بخلاف ذلك.
Wamesema Wamesema vyovyote utakapochora picha kwa moyo wako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tofauti na hivyo.
معناه مهما خطر لك أن الله تعالى يشبه كذا أو يشبه كذا أو موجود فوق أو موجود تحت أو موجود أمام أو خلف أو يمين أو شمال أو أنه ضوء كبير أو أنه يشبه الملائكة أو أنه يشبه الجن، فقل ربي لا يشبه ذلك. مهما تصورت بذلك فالله بخلاف ذلك.
Anasema maana yake ni kwamba vyovyote vile litakapopita moyoni mwako wazo hilo likakupeleka ukaweza kuhisi kwamba Mwenyezi Mungu labda kwamba yuko hivi au yuko vile, au Mwenyezi Mungu yuko juu au yuko chini au yuko kushoto au yuko kulia, yuko mbele au yuko nyuma, au anafanana na mwangaza au anafanana na malaika au anafanana na jini au hivi au vile, basi ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tofauti na hivyo ambavyo umefikiria wewe, kwa sababu mahma tasawwarta bidhalik fallahu bikhilafi dhalik.
أختم لكم، أعرف أنني أطلت عليكم، لكن كذلك أنا جئت من مكان بعيد، ثم صل أقف بينكم.
Anasema kwamba basi wacha ahitimishe maneno yake kwa hicho ambacho anataka kuhitimisha kwacho, kwa sababu anasema anajua kwamba ameturefushia.
Lakini tumpe udhuru, anasema kwamba tusimpatilize kwa sababu yeye amekuja mbali kidogo, na kilichomleta ni kuja hapa kuweza kuhudhuria pamoja nasi katika hafla hii tukufu, lakini vile vile aweze kusema ile nasaha ambayo imo ndani ya moyo wake.
Fasma'u madha qala imamukum.
Kwa hiyo anasema tusikilize alilosema imamu wetu, imamu wetu, bwana wetu, Imamu al-Imam Shafi'i.
Imamuna, sayyiduna, al-Imam Shafi'i, Hadha al-imam al-alam,
Huyu ni imamu ambaye ni mashuhuri kama bendera,
radiyallahu anhu wa arda.
Mwenyezi Mungu amwe radhi na yeye amridhie Mwenyezi Mungu.
Qala man intahada ila ma'rifati khaliqihi fantaha ila mawjudin yantahi ilayhi fikrahu fahuwa mushabbih.
Amesema kwamba man intahada, atakayekurupuka kutaka kumjua muumba wake, akafikiri mwisho wa fikra zake, akafikia ukomo, akakomea wapi? Kwamba yupo Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwepo. Tena ikakoma fikra yake kwamba akatia akilini kwamba yeye Mwenyezi Mungu Mola wake yuko hivi, akafikia mahala akawa amefikia mwisho kwamba kamjua hakika ya dhati yake Mwenyezi Mungu iko hivi, basi huyo hatakuwa amemjua Mwenyezi Mungu, atakuwa ni mushabihi, ni mwenye kumfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Qala wa intaha ila adam as-sarf
Na akikoma kwenye kujua kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni hayupo kabisa, basi huyo atakuwa ni mpagani anayeitakidi kwamba hakuna Mungu.
Wa intaha ila mawjud,
Na fikra zake hizo zikikomea, akajua kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwepo.
Wa'tarafa bil'ajzi an idrakihi,
Na akakubali akakiri kushindwa kunako kudiriki hakika ya dhati yake,
fahuwa muwahhid,
basi huyo ndiye muwahhid, mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Fanahnu nu'minu billahi ala ma wasafa Allah bihi nafsahu.
Kwa hiyo sisi tumwamini Mwenyezi Mungu juu ya kile ambacho Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amejisifu yeye mwenyewe.
Amma haqiqat Allah la yudrikuha,
Ama hakika ya dhati ya Mwenyezi Mungu nani anaweza kuidiriki? Hakuna.
Hatta almalaika, hatta alanbiya la ya'rifuna Allah ala alhaqiqa, inma ya'rifunahu ala ma jaa fi wasfihi.
Hata malaika, hata manabii hawamtambui Mwenyezi Mungu juu ya uhakika, bimaana kwa dhati yake. Wanachomjua yeye wanamjua kupitia katika kile ambacho kimekuja kujisifu yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu amejisifu yeye mwenyewe.
Turid an takuna yawm al-qiyama ma'a an-nabi fi al-janna,
Unataka uwe pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo.
Turid an takuna ma'a as-sahaba al-akhyar al-athhar fi al-janna,
Unataka uwe pamoja na sahaba wema wale wenye kutoharika siku ya Kiyama.
Turid an takuna ma'a ulama al-kiram fi al-janna,
Unataka uwe pamoja na wanachuoni wetu watukufu siku ya Kiyama.
Fa'taqid mithlahum,
Basi itakidi mfano wao, amini kama walivyokuwa wao wanaamini
anna Allah la yushbihu shay'an min khalqihi,
kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na chochote katika viumbe vyake,
mawjudun la kalmawjudat,
yupo si kama vilivyopo,
mawjudun bila bidaya, daimun bila nihaya,
yupo pasi na mwanzo, ni mwenye kudumu pasi na mwisho,
mawjudun bila makan, laysa kamithlihi shay,
yupo bila ya mahala, hakuna kama yeye chochote.
Mahma tasawwarta bidhalik,
Vyovyote utakapochora picha kwa moyo wako,
fallahu bikhilafi dhalik,
Mwenyezi Mungu yuko tofauti na hivyo.
Fala tadribu lillahi al-amthal,
Msimpigie Mwenyezi Mungu mfano,
walam yakun lahu kufuwan ahad.
hakuna mwenye kufanana naye hata mmoja.
Hadhihi aqidatu al-anbiya.
Hii ndiyo akida ya mitume.
Allah as'al
Mwenyezi Mungu ninamuomba
an yuthabbitana ala aqidati anbiya'ihi al-kiram.
kuthibitisha juu ya akida ya manabii watukufu.
Allahumma ya dhal jalali wal ikram, ya ghani ya ghani ya Allah, Allahumma innaka ghaniyyun عن عذابنا، فلا تعذبنا يا أرحم الراحمين.
Ya Allah, ya Allah, Ya Allah, Ya Arhamar Rahimin.
يا رب احشرنا تحت لواء حبيبك المصطفى بجاه حبيبك المصطفى يا رب، إكراما يا رب لحبيبك المصطفى.
Sallallahu alayhi wasallam. Amin ya Rabb. Amin.
ارحمنا يا أرحم الراحمين، وارحم من حضر مجلسنا هذا، وأعطه سؤله من خيري الدنيا والآخرة.
Amin. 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 Amin.
اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا، اللهم اغفر لمشايخنا، اللهم اغفر لمن أسس هذا المجتمع يا الله.
Amin. Amin. Ya Allah.
اللهم اغفر له وتغمده بعظيم رحمتك يا رب.
Ya Rabb.
اللهم اغفر لكل من دعا لنا أو سألنا الدعاء من المسلمين.
Amin.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم، وأشكر من أتاح لي فرصة أن أقف بينكم.
Amin. Anasema na nashukuru alinipa fursa kusimama mbele yetu.
أشكر أصحاب هذا المعهد الكريم،
Anashukuru viongozi wa mahadi hii tukufu,
وأشكر أصحاب الفضيلة،
na washukuru wote masahibu zetu watukufu,
وأشكر الطلاب الكرام الأعزاء
na pia nawashukuru wanafunzi watukufu
الذين أفرحونا اليوم حقيقة.
ambao alhamdulillah leo wametufurahisha kihakika kabisa, tumefurahika nao.
بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم.
Amin ya rabbal alamin.
جزاكم الله خير الجزاء.
Nafikiri tumestafidi vya kutosha. Gari shekhe mwenyewe asema tumsamehe, karefusha sana, pamoja na kutahadhari kwamba katoka mbali. Sasa mbali huko alikotoka hivi alivyosema ndo karefusha kweli? Naona astahiki hata kuambiwa aongeze kidogo, hayachoshi maana yake. Ma atalta ya shekhe, bal ajatta fa afatta.
بارك الله فيك. الله يحسن إليك بجاه الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم.
Amin. Kwa tumeelewa khulasa ya maneno yote, Mwenyezi Mungu hana mahali, hayuko juu ya arshi, hayuko juu ya mbingu, hayuko kila mahali.
صح، أحسنتم.
Mara kuna wengine tunasema hayuko juu ya arshi, lakini tunasema yuko kila mahali. Hana sifa ya kuwa katika mahali. Kana kabla khalqi makan, wa huwa ala ma kana kabla khalqi makan. Basi hata hapo kila mahali pia kabla hajapauka alikuwepo, basi uko hivyo hivyo alivyokuwa. Ni mimi na wewe tunahitaji mahali. Mwenyezi Mungu amrefushie umri shekhe, muongeze maarifa na amlipe kwa haya aliyotupa. Muda umekwenda sana na kesho tunahitajika, lakini kuna jambo ambalo tulikuwa tumelikusudia leo, na kama tusipolifanya leo basi itakuwa halitofanyika tena katika hadhara hizi. Na tumesema huu ni mkusanyiko wetu tunaokusanyika sote kwa pamoja, kwa hata tukiwa na mambo yetu ndio mahala pake pa kuyafanyia. Kwa tustahamili hivyo hivyo, ni siku mbili tu, leo na kesho. Basi tukilala leo saa 9, kesho tukilala saa 11. Baada ya hapo tutaendelea na kupumzika inshallah. Tuko tayari? Tuko tayari? Sisi Shamsul Maarif Al-Islamia tumefungua website kwa ajili ya faida mbalimbali tunazoweza kuzipata. Kwa kuna website ya Mahad Shamsul Maarif Al-Islamia, na tunaona kwa mbele pana tambaa lile pale, lile ni kwa ajili dakika 5 mpaka 10 hivi tuweze kupata baadhi ya maelekezo ili tuweze kuitumia website hii inshallah. Kwa hiyo wanaohusika wasogee karibu. Wasoni haraka
Mkubaliane na hilo tu kwa sababu hata huko pia utawazuia watoto kule nyuma.
Wala nakaa chini.
Inshallah. Lakini hapo kuna nafasi, angalia. Sheikh.
Ngoja nikae.
Wewe ni kaa.